Pongeza jitihada na kazi kubwa ambazo wadau wa elimu na wadau mbalimbali wanafanya kwa taifa letu. Kazi ya ujenzi wa miundombinu ya elimu imezungumzwa pale, namna ambavyo Tanzania tumepiga hatua. Mkutano huu umejumuisha mataifa mbalimbali kama ambavyo mmeyasikia, na tuna wadau zaidi ya 350 ambao wameshiriki kwenye mkutano huu muhimu kabisa wa wadau wa elimu na mkutano wa kimataifa. Leo tumezungumza mambo mbalimbali, lakini tumepata fursa ya kusikia yale yanayoendelea katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na fursa ya kusikia sauti ya watoto wetu wanaosoma katika shule mbalimbali ambao wametoa maelezo na kuiomba serikali na jamii kwa ujumla ulinzi wa watoto wanapokuwa mashuleni, lakini wanapokuwa katika maeneo yao mbalimbali. Hii ni pamoja na mikakati ambayo serikali tumekuwa nayo, na nimeeleza ni namna gani ambavyo serikali tumedhamiria kuhakikisha kwamba ulinzi wa watoto wetu wanapokuwa majumbani, wanapokuwa katika maeneo mbalimbali, wanapokuwa mashuleni, ni lazima sisi kama serikali tuhakikishe kwamba tumeusisitiza na tumeusimamia kwa nguvu zetu zote. Jambo hili nimelisema pia kwamba si serikali pekee yetu, lakini hata wanajamii kwa ujumla tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba ulinzi wa watoto wetu wanapokuwa majumbani, wanapotoka majumbani, lakini wanapokuwa mashuleni tumeuzingatia kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano wenye faida kwa taifa letu, kwa sababu tumekutana na wadau ambao wao wana mchango mkubwa katika sekta ya elimu ambayo sisi ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI tunaisimamia, hasa katika elimu ya msingi ambayo ndio asilimia kubwa watoto wetu wanapopata elimu yao ya msingi katika maeneo yetu. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa ni mkutano muhimu na kila mmoja wenu ni shahidi kwa namna ambavyo wadau na wawakilishi kutoka mataifa mbalimbali wameshiriki katika mkutano huu, na sisi kama serikali tunaendelea kuwatia moyo kwamba bila wadau serikali haiwezi kufanikiwa. Na misingi hii ni misingi ambayo Baba wa Taifa ametusisitiza katika nyakati tofauti, lakini hata rais wetu wa awamu ya sita amekuwa akisisitiza umuhimu wa taifa letu kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia kushirikiana na taasisi, asasi za kiraia ambazo nazo zimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, ikiwa ni pamoja na mchango ambao TENMET wanafanya kwa taifa letu katika kukumbusha na kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu kama serikali kupeleka elimu yenye msingi ambayo itamfaa kila mtoto wa Tanzania, itamfaa kila Mtanzania katika maeneo yetu kote nchini. Hali inakwenda vizuri, na kwa sababu kwa sasa tuko kwenye nyakati za mapingamizi, na baada ya kuwa tumekamilisha zoezi hili tarehe 14 serikali itatoa tamko kuelezea michakato ya chaguzi katika maeneo yote, kwa sababu kumekuwepo na propaganda nyingi zinazoendelea. Serikali itatoa taarifa kamili, nini kinaendelea, nini kimetokea na vyama vilivyoshiriki katika maeneo tofauti, kuanzia level ya vijiji, wajumbe, kwenye level ya vitongoji, wajumbe, pamoja kwenye level ya mitaa. Kwa hiyo tutatoa ufafanuzi wa taarifa iliyokamilika tarehe 14 pale Dodoma, ili kuweza kuelezea hali ilivyotokea, yale ambayo serikali imeyabeba, yale ambayo TAMISEMI kwa maelekezo tuliyoyatoa, hatua ambayo tumefikia kwa sasa ambayo ni hatua ya mapingamizi. Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa kwa ujumla kwa sababu michakato bado inaendelea. Kwa wale ambao pengine wana hoja katika eneo lolote, utaratibu uko wazi. Utaratibu uko wazi, na utaratibu huu si utaratibu ambao umebuniwa tu, ni utaratibu ambao umeweka misingi ya utawala wa sheria. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana malalamiko pengine ameinguliwa kwa sababu moja mbili, utaratibu uko wazi kwa mujibu wa kanuni, utaratibu uko wazi kwa mujibu wa sheria. Niwakumbushe kwamba uchaguzi ni sheria. Kwa hiyo kila mmoja wetu yule ambaye anaona hakutendewa haki hapa, basi ana kila sababu ya kukata rufaa kwa ngazi ya juu yake. Tumeweka utaratibu wa rufaa kwa ngazi ya wasimamizi wasaidizi, lakini upo utaratibu wa rufaa wa siku 4 baada ya pengine ukuridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na wasimamizi wasaidizi, basi unayo haki ya kukata rufaa kwenye ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya michakato hii ambayo tarehe 14 pengine saa 7 mchana au saa 6 tutatoa tamko ya hatua ambayo tumefikia ya uchaguzi na taratibu zinazofuata baada ya michakato hii ya awali kuwa imekamilika.
Kwa hiyo sisi kama mtandao wa elimu, kama wadau wa elimu tunaofanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, ni jukumu letu kuhakikisha pia tunajiandaa katika kuchangia upatikanaji wa elimu iliyo bora na jumuishi kwa watoto wetu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba mazingira ya kujifunzia na kufundishia yanakuwa ni rafiki.
Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na hizo wizara pamoja na wadau wengine wa maendeleo katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba 2028 pia haitatupata kama surprise, lakini pia tutaendelea kuboresha mifumo yetu kuhakikisha kwamba elimu inaweza ikapatikana katika namna yoyote iwe katika kipindi cha dharura au bila kipindi cha dharura, lakini pia ikatoa fursa hata kwa watu ambao wako makazini pia waendelee kujifunza, kwa sababu elimu ni endelevu, sio lazima ukae darasani, unaweza kujifunza pia kwa njia ya e-learning wakaendelea kusoma, lakini pia wengine wakarudi kufanya madarasa ya jioni wakaendelea kuongeza elimu. Kwa hiyo dhana ile ya lifelong learning au elimu kwa watu wote, elimu bila ukomo inaendelea pia, ni sehemu ya mijadala mipana itakayoakisiwa kwenye kongamano hili.